Bwana, mambo vipi wewe mtazamaji wetu wa channel yako pendwa ya MC Hance, ukipenda unaweza kaniita mzee wa burudani. Na leo bwana, nimejaribu kumtafuta huyu jamaa ambaye ametrendi sana katika mitandao ya kijamii, yule ambaye ameenda kufanya tukio ambalo watu wengi limewaacha midomo wazi, ile siku ya uzinduzi wa kampeni ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan iliyofanyika Tanganyika Packers. Na leo bwana tumejaribu kumtafuta na kuweza kupiga naye story. Huyu hapo. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh brother.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Kabla tujaendelea kupiga story, mtazamaji kwanza angependa kufahamu kwa majina yako matatu, unaitwa nani na unatokea wapi?
Bwana, mimi jina maarufu ambalo napenda kulitumia au watu wanapenda kuniita, natumia jina ambalo nafanya kwenye movie. Mimi naitwa Uzuri, au kwa marefu unaweza ukaita ndo Uzuri.
Ina maana wewe ni msanii mwigizaji, si ndio?
Mimi ni msanii brother, nafanya bongo movie.
Okay, watazamaji walitamani kujua kwa ile tukio ambalo lilitokea pale Tanganyika Packers, ile siku ya uzinduzi wa kampeni ambayo alizindua Mheshimiwa mgombea urais Mama Samia Suluhu Hassan. Wanatamani kufahamu lile jambo, kwa nini ulitamani ulifanya vile? Je, ulijipanga au kuna namna, kuna kitu ulikuwa unatafuta kutoka kwa Diamond Platnumz au ni kiki tu ambayo wewe kama msanii ulitamani lile jambo kila mtu alifahamu? Nini haswa ulichojipanga nacho kufanya jambo kama lile?
Unajua brother, kikubwa ni unajua mimi ni mshabiki. Unaelewa bro eh? Mimi ni mshabiki, lakini kama mshabiki unajua, labda nikwambie kitu. Mimi nikipanga nataka nikaonane Diamond, mimi nataka nikaonane Harmonize, kwa vyovyote naonana naye bro.
Yaani ukiwa kwa maana gani unamaanisha nini? Yaani kuonana naye labda kibiashara au labda kuna support yoyote unahitaji kutoka kwao?
Mimi labda nikuweke wazi tu kwamba kwanza sikwenda kumparamia kwa ubaya yule jamaa.
Na tuliona kwa sababu alitaka anashuka kutoka stejini, wewe moja kwa moja ulienda kumvamia katika suti yake na kila mtu aliona. Na baada hapo ma bodyguard wa Diamond ndio walikuja kukuzuia. Hii imekaaje kwako wewe? Mbona imekaa kama ni namna kuna kitu fulani ulikuwa unatafuta labda kiki hivi umaarufu? Na wewe mwenyewe umesema kwamba kama kuna kitu ukiwa na kihitaji kwa mtu yoyote kuonana naye unaweza kufanya hivyo. Hivi hii kitaalamu imekaaje? Sio labda kiki ulikuwa unatafuta brother?
Bro, mimi sikuwa natafuta kiki. Kiukweli sikuwa natafuta kiki, lakini pia nilipanga mwenyewe kwamba leo nataka nikaonane Diamond Platnumz. Unanielewa sijui eh?
Ndio.
Bila kujali kama kuna mabodyguard, sijui kuna nini. Mimi hivyo vitu waga sijali brother.
Na sawa. Na nadhani kama ulikuwa na dhamira ya kuonana naye Diamond Platnumz, kuna staili mzuri ambayo labda ungemsubiri, ungemuhitaji labda blaza, au labda ungewatuma mabodyguard wake kwamba anahitaji kuongea na blaza, lakini sio kwa staili ile. Yaani kwa staili ile kwamba kila mmoja amebaki katika njia panda. Ni staili ambayo kwamba yani hatujaelewa kwa sababu kila mtu alikuwa amebaki njia panda. Hebu tuambie, mtazamaji anatamani kujua, mtazamaji wa MC Hance, kwamba kwa nini na dhamira yako ilikuwa nini? Sawa, ulitaka kuonana naye, dhamira yako kubwa haswa ulitaka kumwambia nini Diamond Platnumz?
Okay, sawa brother, mimi nimekuelewa, lakini pia kama mwanzo nilivyokuambia kwamba unajua sisi mashabiki.
Ndio.
Shabiki brother, unavyotaka kuonana na msanii ambaye ni msanii ambaye unamshabikia. Diamond ni msanii ambaye mimi namshabikia, ni shabiki kindakindaki kabisa.
Ndio.
Unaona bwana? Kwa maana nilichokiona mimi nikienda pale nikiwaambia bwana mimi nataka kuonana na Diamond Platnumz kwa kunyenyekea, bro, isingewezekana ile. Ingekuwa ngumu sana ile.
Sawa, kwa hiyo ulihisi itakuwa ni njia rahisi kuonana naye.
Mimi nilihisi na ni njia rahisi na niliona njia rahisi kwa sababu si mwenyewe umeona nilivyofanya.
Okay, sawa. Baada ya pale sasa, baada ya mabodyguard wake sasa kuzuia, nini kilitokea? Kwa sababu tuliona kama kuna vurugu fulani, sijajua je, kwa kunaendelea kipigo au nini kilichoendelea pale?
Bro, kiukweli nilipigwa.
Serious kabisa.
Nilipigwa.
Bwana mtazamaji, kama unavyosikia mwenyewe kwamba huyu jamaa bana alijitahidi sana kuonana na Diamond Platnumz. Lakini sasa kwa njia aliyotumia sijajua kama ilikuwa ni sahihi. Lakini kama anavyokuambia mwenyewe, baada ya tukio lile alichezea kichapo. Na baada ya hapo
Baada ya kunipiga Kwa kweli walinipiga vibaya sana na sikuona kitu, kwa sababu ni kitu ambacho nilipania kwamba mimi nataka nikaonane na Diamond Platnumz vyovyote itavyokuwa na iwe.
Ndio.
Unanielewa vizuri? Kama ulivyoona hapa nilimshika koti.
Yaani wewe ulijipanga kwa lolote lile.
Kwa sababu kitu ambacho nilitaka nikifanye sio kibaya, lakini kulingana na kipigo ambacho wale mimi walinipa nikaona jamaa vipi? Ni kitu ambacho mimi sijapenda bro.
Sawa. Hebu twende moja kwa moja. Je, baada ya pale sasa kuna alikuita mwenyewe kwa ajili ya kupigana naye story, labda ajue ufahamu shida yako nini?
Baada ya pale lile zoezi lilivyotokea, askari yule ambaye alikuwa ameshirikiana na askari wenzake kule kunipiga alinifuata.
Askari mabodyguard wake mmoja hapo.
Askari, achana mabodyguard sasa, kuna askari ambao walikuwepo pale ndani kwa ajili ya usalama.
Kwa ajili ya usalama.
Wakanifuata, walikuwa wawili. Wakanitafuta kule ndani kwa sababu mimi mwenyewe nilidoubt bwana. Ikabidi niende nimfuate Diamond mpaka alikopaki gari yake. Lakini pia nilipokwenda kule nikakutana na mabodyguard kama kawaida, wakawa wamenizunguka chapu yani kwa
Wale kina nani mabibi zake wanaitwa nani, kina nani? Osnem, sijui Osnem, sijui Osnem nani wale. Ndio ambao wamekuzunguka faster.
wale ina maana wale ambao ni walinzi wake wale walinizunguka chapu bro.
Ndio.
Dogo vipi, unataka nini dogo? Unataka kuuawa? Nikamwambia bro, mimi niko tayari kuuawa, ila mimi ninachotaka hapa sasa hivi nionane na Diamond Platnumz.
Na ulifanikiwa?
Nilifanikiwa, lakini nilifanikiwa kwa sababu ya wale askari walivyokuja, walijitahidi kuongea na mabodyguard wakati mimi niko pale kwamba bwana, sisi tunawaomba huyu kijana aonane naye Diamond. Unaona bwana eh? Ili jambo ni dogo sana. Walikaza blaza, lakini pia waliachia njia kwa sababu tulikuwa na askari pale walinisaidia. Mimi niliwashukuru sana wale jamaa.
Kwa hiyo moja kwa moja ukapata nafasi ya kuzungumza na Diamond.
Moja kwa moja nikapata nafasi ya kuzungumza na Diamond. Diamond alichokaniambia, ndugu yangu bwana, mimi kwanza ulichokifanya nimependa kwa sababu wewe ni shabiki wa damu kabisa.
Yeye mwenyewe Diamond.
Nimeona kabisa. Naambia ulichokifanya mimi nimependa kwa sababu nimejua kabisa wewe ni shabiki wa damu.
Kwa hiyo ile jambo umechukulia fair kabisa, wala kumind wala nini.
Haja doubt bro. Unaelewa? Diamond haja mind. Yani lile jambo aliona la kawaida kabisa. Kwa sababu hata angalia mfano hata kwenye picha yake pale, kwenye ile video ile. Umeona ametabasamu.
Ya niliona wakati pale umemng'ang'ania koti, baada ya mabausa yake kutoa, ukuta aondoka mtabasamu la kumind.
Yes. Yeah.
Sasa sijajua kilichoendelea baada hapo ilikuwa nini katika gari wakati maongezi yenu yanaendelea.
Baada ya hapo tulipokutana kwenye gari akaniambia, ndugu yangu, hii haina shida. Nimependa ulichokifanya, lakini pia kwa mfumo ule ambao umeufanya pale usije ufanyaje urudie tena.
Ndio.
Unaona bwana, kwa sababu unajua mimi na ulinzi kama vile ulivyoona. Ungenipa matatizo mimi.
Ndio.
Lakini baadaye nikaona sio kesi. Akaniuliza, vipi? Kuna chochote unachokitaka?
Labda una support yote unahitaji.
Mimi nikamwambia bro, mimi nahitaji support kwa sababu ni msanii ambaye nafanya Bongo Movie. Umeona bwana? Na movie zangu watu wanaziangalia.
Ndio.
Sio watu, hata wewe mwenyewe unaziangalia movie zangu. Akaniambia sawa, haina shida, lakini pia nitakuomba ofisini kwangu. Tutakuja ofisini, tutakuja kuongea kirefu zaidi.
Yaani mwende ofisini kwako kupiga story.
Yani mimi niondoke niende ofisini kwake.
Okay.
Unaona bwana, lakini pia sikupinga kwa sababu unajua ni kitu ambacho tulikiongea tukakubaliana. Mimi sikupinga.
Sawa. Na baada hapo je, ulimtafuta labda kuna namba za simu alikupa kwa ajili ya kumpigia?
Namba za simu nilipewa pale, lakini pia sijawahi kumpigia simu bado. Najiandaa kwa sababu ya safari ya kwenda ofisini kwa Diamond.
Okay, sawa. Mtazamaji, kama unavyosikia story ambayo unamsikia huyu bwana, yeye anasema bwana hakuwa na dhamira baya. Dhamira yake ni kwamba alikuwa anahitaji support kutoka kwa Diamond Platnumz. Na yeye ni msanii wa Bongo Movie. Support yake ni kwamba inawezekana anaweza akamnyanyua kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, si ndio?
Yani issue kwamba unajua sisi tunatafuta kidogo maisha angalau hata nusu ya maisha bwana.
Wewe umeoa kwani?
Blaza, mimi sijaoa bado.
Okay, sawa. Bwana, mimi naitwa MC Hans, ukipenda unaweza kuniita mzee wa burudani. Lakini kabla sijamaliza, huyu bwana nataka nimfanyie challenge hapo. Uko tayari kwa challenge?
Afresh.
Eh?
Kwa sababu kazi mimi nafanya kazi.
Okay, sawa. Hivi Tanzania kwa Kiingereza inaitwaje?
Tanzania kwa Kiingereza.
Tanzania kwa Kiswahili, kwa Kiingereza inaitwaje?
Hilo neno brother hapo. Unanichanganya kidogo.
Naona hata nchi yako hujui kwa Kiingereza inaitwaje Tanzania?
Afrika Stan.
Eh bwana, mimi naitwa MC Hans. Ukipenda unaweza kuniita mzee wa burudani. Endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu na challenge mbalimbali. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo bwana tujaribu kumtafuta ujamaa hadi nyumbani kwake. Anapatikana maeneo ya Tabata. Tabata maeneo gani hapo?
Hapa wanaita Tabata kwa tumbo hapa.
Tumbo.
Yes.
Mungu abariki sana na furahi sana kwa kunipa muda wako.
Ndio.
Bwana, endelea kutufuatilia. Bye bye.